Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Yes, watazamaji wa The Minute TV, tuko Coco Beach na tuko na Mheshimiwa Mrisho Mpoto. Habari yako?
Salama sana, habari yako mheshimiwa?
Salama, hongera yako.
Asante sana, nashukuru sana.
Uwepo wa Mrisho Mpoto Coca-Cola unaashiria nini?
Unaashiria kwamba tunakwenda kutengeneza mchanga pekee. Ni balozi wa mazingira kwenye kampeni maalum kabisa inayokwenda kwa jina la Ubakie Mchanga Pekee. Ndio.
Tunategemea nini baada ya miaka miwili tena kuona mazingira yanakuwa masafi, kuona nchi inapendeza? Tutegemee nini ukiwa kama balozi wa hii program?
Mimi nafikiri nitakachofanya ni uhamasishaji kwamba muonekano wetu uendane na mazingira yetu tunayoishi. Lakini pia wajue kabisa kwamba Mpoto anatembea bila viatu. Kwa hiyo tunavyozidi kutupa chupa, tunapozidi kutupa uchafu, maana yake pia ni hatari hata kwa Mrisho Mpoto mwenyewe. Kwa hiyo lakini pia kuna wageni wengi wanapenda kuja kutumia beaches zetu. Lakini beach sio safi. Beach ni chafu. Watu wanatupa plastiki, watu wanatupa uchafu. Kwa hiyo watu wanashindwa kuzitumia, lakini watu wengi walikuwa wanatamani kuwa na beaches lakini hawana. Lakini sisi ambazo tunazo tunachafua. Lakini mazingira yetu mitaani, kwenye mitaro yetu, plastiki zimekuwa nyingi, hazijipeleki zenyewe, zinapelekwa na watu. Kwa hiyo lengo langu mimi au mimi kama Mrisho Mpoto nachotaka kusema ni kwamba nataka kushawishi watu waone kutupa uchafu ni dhambi kuliko ni dhambi ya kuzini.
Yes. Tumeona Mchanga Pekee ni moja kati ya project nzuri ambayo inahamasisha usafi, lakini vipi mnafanya kwa Coco Beach tu au kuna sehemu nyingine?
Na sio tutafanya, na wewe pia ukiwemo.
Yes.
Sisi sema ukiniuliza swali sema tutafanya, kwa hiyo na wewe ukiwa part kwamba tutafanya Coco Beach kwenye beach zote na kwenye mitaa, lakini jambo lolote lazima liwe na sehemu ya kuanzia. Na ndio maana tumeweza kuanzia Coco Beach. Kwa hiyo Coco Beach kama mfano, tutaenda kwenye beach zingine, tutaenda mikoani, tutakwenda kwenye mitaa yetu, kwenye jamii yetu, sehemu zote tutahakikisha Tanzania inakuwa safi na salama kwa ajili ya kuishi.
Kufanya hii project ni kuashiria kwamba unatamani labda siku moja uone watu wote wanatembea kwa mguu bila viatu?
Hapana, sitamani hivyo. Mimi natembea lakini sitamani hivyo. Nataka nione beach safi, nione watu wakiwa wanafurahia, watoto wakiwa wanacheza, wakiwa na uhakika kwamba hawatajikata, hawataumia, hawatapata shida yoyote katika mitaa yao, katika sehemu zao za beaches.
Yes. Dar es Salaam tuna beach nyingi sana. Labda baada ya Coco Beach kitu gani ambacho kinafuata?
Coca-Cola wamejaribu kuajiri, wameajiri watu ambao watakuwa wanafanya kazi wanasafisha hizi beaches. Kama hapa Coco Beach kuna watu kama 15 ambao wameajiriwa permanent mwaka mzima, kazi yao ni kusafisha tu. Kwa hiyo na sehemu zingine na wadau wengine wa maendeleo wakijitokeza, tuta expand, tutatanua. Kwa hiyo hatimaye tutakuwa na, nafikiri itakuwa, tungoje tuone itakavyokuwa.
Pia wewe ni moja kati ya ambassador mkubwa wa hii program. Unawaambieje wale watu ambao wanatupa uchafu?
Mimi nasema usitupe uchafu. Usitupe uchafu kwa sababu kutupa uchafu ni kama kujidhalilisha. Uchukue uchafu uweke sehemu inayostahili. Kwa sababu unapotupa na mwingine anatupa, anapotupa tunazidi kuongeza chaos katika jamii yetu. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba watu wasitupe uchafu. Wakitumia chakula au plastiki yoyote waiweke sehemu husika. Naam.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza